Leo nakuletea mkasa kufahamu namna taifa la Marekani linavyonufaika kwa mzozo wa Israel na Palestina, lakini kucheleweshwa kwa mashambulizi jinsi kunavyolinufaisha taifa hilo kubwa kabisa duniani. Tangazo lisiloeleweka kwa urahisi la waziri mkuu wa Israel la uvamizi wa ardhi wa Gaza linaifaa Marekani na kwa hakika limeshawishi na nchi hiyo. Benjamin Netanyahu hutoa taarifa au hutoa ratiba ya shambulizi hilo, lakini CBS, mshirika wa BBC wa Marekani, amefahamu kuwa limechelewa. Washington imekuwa mbishi juu ya jukumu lake, lakini wazi juu ya faida za kuchukua muda zaidi. Rais wa Marekani Joe Biden anasema Jumatano kwamba alipendekeza kwamba ikiwezekana Bwana Netanyahu asubiri hadi Hamas iwaachilie mateka zaidi, lakini hakudai kwa lazima ama kutoa amri. Maoni yake yanaijumuisha mtazamo wa Marekani wa vita ya Israeli na kundi la wanamgambo wa Palestina. Uungaji mkono kamili kwa azma yake ya kutokomeza Hamas baada ya shambulio dhidi ya raia wa Israel mapema mwezi huu, sambamba na wasiwasi kuhusu matokeo juu ya jibu lake. Utawala wa Israel bila shaka unataka kutumia kikamilifu fursa yoyote ya kuwakomboa mateka wa Hamas ambayo huenda ikafungwa wakati wanajeshi wa nchi kavu wa Israel watakapoingia Gaza. Kuna zaidi ya mateka 200 wakiwemo baadhi ya Wamarekani kuachiliwa na wanne katika siku za hivi karibuni, kuongezeka matumaini ambayo wengine wanaweza kufuata. Lakini kwa Pentagon wasiwasi mkubwa ni kuhakikisha mifumo ya ulinzi katika eneo kufuatia mashambulizi dhidi ya vikosi vya Marekani nchini Iraq na Syria na wanamgambo wanaounga mkono Iran. Mengi zaidi kuhusu mzozo wa Israel na Palestina. Hii imeongeza wasiwasi wa kuongezeka kwa mzozo katika kanda nzima mara uvamizi wa Gaza ulipoanza, na Marekani inatumia kuchelewa huko kuimarisha ulinzi kwa maslahi yake. Wizara ya mambo ya nje tayari imeidhinisha kuondoka kwa wafanyakazi wasio wa lazima kutoka kwa balozi nchini Iraq na Lebanon, ambao ni ngome ya harakati yenye nguvu ya Hezbollah ambayo imekuwa ikipambana kwa kurusha roketi hadi kuvuka mpaka wa Israel. Pia inatengeneza mipango ya dharura ya ajili ya kuhamisha raia wa Marekani katika eneo hilo iwapo itaonekana kuwa muhimu. Wakati huo imekuwa ikijishughulisha na duru kubwa zaidi ya diplomasia tangu Bwana Biden aingie madarakani baada ya waziri wa mambo ya nje Antony Blinken kufanya ziara nyingi Mashariki mwa Kati ili kujaribu kuzuia kuzuka kwa mgogoro. Na katika Umoja wa Mataifa, azimio lililoandaliwa na Marekani inatoa muhtasari wa mtazamo wake kuhusu mzozo huo. Maafa ya kibinadamu yaliyosababishwa na mzingiro wa Israel huko Gaza yamepunguza matashi ya utawala kuhusu wajibu wa Israel kukabiliana na pigo la kuadhibu Hamas. Tuliomba maoni, balozi wa Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield alisema, tulisikiliza, tulishirikiana na wanachama wote wa Baraza la Usalama ili kujumuisha hariri ikiwa ni pamoja na lugha ya kusitisha misaada ya kibinadamu na ulinzi wa raia wanaokimbia vita. Hata hivyo, azimio hilo lilipingwa na Urusi na Uchina kwa sababu walisema halikutaka kusitishwa kwa mapigano. Washirika wa Marekani wa Kiarabu, Misri, Saudi Arabia, Lebanon, Jordan, UAE na mamlaka ya Palestina walijitokeza kutoa wito na kusitishwa kwa mapigano baada ya mkutano wa siku moja wa Baraza la Usalama uliotawaliwa na matakwa ya kusitishwa kwa mapigano. Wengi wao ni mashabiki wa Hamas na wengine wanataka kuona ikishindwa, lakini kuzingirwa na mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza kunajenga majibu yao. Hata hivyo, usitishwaji mapigano hivi sasa unafaidi Hamas pekee, alisema msemaji wa ikulu ya Marekani John Kirby. Ingawa azimio hilo lina lugha kali kuhusu hoja ya kuheshimu sheria za kimataifa, Wizara ya mambo ya nje haijatoa uamuzi rasmi kama Israeli inafanya hivyo kama sehemu ya kampeni yake Kali ya mashambulizi ya mabomu ambayo inasema inalenga kuharibu miundombinu ya Hamas. Mashambulizi ya anga yamebomoa vitongoji vizima katika jiji la Gaza na kuua zaidi ya raia 7,000, theluthi moja yao wakiwa watoto, inasema wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas huko Gaza. Rais Joe Biden anasema hana imani na takwimu hizo. Naye msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani Matthew Miller alishikilia kuwa Israeli ilikuwa inapiga malengo halali kijeshi ambayo yaliwekwa katika miundombinu ya kiraia, akiongeza kuwa Marekani ilikuwa inajaribu kuweka maeneo salama kwa raia ndani ya Gaza. Hakuja kuwa na eneo lolote la kupigwa hatua kama hiyo, lakini Waamerika wanaweza kufungua mikondo wa misaada katika Gaza kupitia mpaka wake Misri, na wanafanya kazi saa nzima ili kupanua. Ni kama fumbo. Bwana Biden alimteua mwanadiplomasia mkongwe David Satterfield kufanya kazi hiyo. Anajaribu pia kupanga kuondoka kwa Wapalestina wenye uraia wa Marekani na raia wengine wa kigeni. Unaweza kufikiria jinsi ilivyo ngumu, anasema msemaji wa idara ya jimbo. Tunashughulikia na Israeli, Misri na Hamas na hatuzungumzi moja kwa moja na Hamas. Ni kama fumbo ambapo unafungua safu ambayo inaweza kufungua kipande chake kidogo, na kisha kikwazo kingine kinatokea na unapaswa kwenda kufikiri na vyama vyote jinsi ya kufungua kipande hicho. Haijabainika ni nini kinatokea kwa ukanda huu mchanga wa kibinadamu mara tu uvamizi wa ardhi utakapoanza, lakini Washington imekuwa ikishinikiza Israeli kwenye mamlaka na mbinu zake. Imewatuma maafisa wa kijeshi wa Marekani ambao wamepitia mapigano ya nchini Iraq kuuliza baadhi ya maswali magumu ambayo IDF, vikosi vya ulinzi wa Israeli, inapaswa kuzingatia wanapopanga matukio mbalimbali, anasema msemaji wa Pentagon Brig General Patrick Ryder, pamoja na ushauri kuhusu kupunguza vifo vya raia. Pamoja na wasiwasi wa kweli kuhusu mzozo unaoendelea, huenda Marekani inajaribu kujiweka upya baada ya jibu lake la kuunga mkono upande mmoja la kuunga mkono Israel kuchochea ukosoaji, anasema Stephen Walt, profesa wa masuala ya kimataifa katika chuo kikuu cha Harvard. Kuna uwezekano mkubwa wanaofahamu kuwa mzozo huu hauchukuliwi vizuri kwa Marekani au Israel katika dunia nzima. Anasema katika sehemu kubwa ya kusini mwa ulimwengu tunaonekana kuwa wanafiki sana. Tunapinga kikamilifu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kwa sababu zote zinazofaa na kufanya machache sana kuhusu uvamizi wa Israel na Wapalestina katika kipindi cha miaka 50 mpaka 60. Utawala unaweka wazi kwamba unaona ukubwa wa ukatili wa shambulio hili la Hamas na kuua zaidi ya watu 1400 tofauti na wengine katika mzozo wa Israel na Palestina, lakini ushiriki wake mkubwa unaonyesha kuwa inahofia kwamba hata kama Israeli itashinda vita dhidi ya Hamas, inapokuja suala la maoni ya umma na gharama za kikanda, inaweza kushindwa vita. Hiyo ni namna ya kuonyesha Marekani inavyonufaika na vita vya Israel na Palestina kwa kuendelea kuondoa raia wake taratibu, lakini kwa kujipanga kupeleka silaha na kwa manufaa yake, lakini pia kuimarisha vikosi vyake vya Iran pamoja na Syria ili kwa ajili ya kujilinda. Lengo kubwa ni kuondoa raia ambao wapo kwenye mataifa ya jirani na Israel na Palestina, lakini pia ni kwenye kujiongeza kisilaha na kuimarisha vikosi vyake vya majeshi katika mataifa ya Mashariki ya Kati. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya update mbalimbali.